Yako ndiyo bishara yako, lakini pia njozi yako ni nidhari kwako, lakini pia njozi yako ni maisha yako, kwa sababu njozi yako inakuja kuelezea zama zote tatu: zama muda uliopita, muda wa sasa na muda unaokuja. Usiidharau njozi yako, usitelekeze njozi yako, utakuwa umetupa kitu kizito sana, muhimu sana katika maisha.
Habari ya muda huu mpenzi mtazamaji wa kipindi kizuri kabisa, kipindi cha Njozi Yako ni Maisha Yako, Njozi Yako ni Utajiri Wako. Ni kipindi ambacho unapata kuangalia mambo mbalimbali, hususan katika njozi yako. Umeota nini wewe, au kitu gani ambacho umelala ukaota na hujui maana yake? Yote hayo unayapata katika kipindi cha Njozi Yako ni Maisha Yako. Kipindi hiki pia vile vile unapata kujua dawa ama tiba mbalimbali katika maisha yako. Ndio maana tukakwambia njozi yako ni maisha yako. Kwa mfano kama leo mtazamaji wangu, nina dawa hii. Hii dawa ni nzuri kabisa, inaitwa Ijihadh. Hii dawa ni kwa wale wa mama ambao wameshika mimba au wamebeba mimba, lakini mimba zao zinakuwa zinaporomoka. Sheikh wetu Sheikh Hamisi Suleiman, bingwa huyu wa njozi, akasema kwa nini basi wakina mama hali kama hii? Akaletea dawa nzuri kabisa, hii inaitwa Ijihadh. Bila kusahau kuna dawa nyingine, kuna watu utakuta hali zao ni mbaya, wakina mama, wadada, wasichana sasa hivi matatizo kila siku, matatizo mbalimbali. Mimi naambiwa kwamba mirija imeziba, au unasafisha mirija lakini hali inakuwa vile vile, ama mimba imeharibika ukasafishwa lakini bado yale mabonge ya madamu yakawepo. Basi shehe wetu huyu Sheikh si mwingine ni Sheikh Hamisi Suleiman amekuja na dawa nzuri kabisa, hii inaitwa Kanatu Falube. Hii ni dawa ambayo mwanamke ambaye mirija yako imeziba, mirija yako ambayo ushasafishwa lakini bado hali ni ile ile, utapata kupona na utakuwa vizuri kabisa kurejesha furaha yako. Hajatuache hapa ustadhi wetu huyu Sheikh wetu kabisa mzuri kabisa Sheikh Hamisi Suleiman akatuambia hapana, kuna dawa hii inaitwa Takisil Mabayif. Ni dawa hii inaitwa Takisil Mabayif. Hii dawa basi mtazamaji wangu ni dawa hii ambayo inaondosha matatizo mbalimbali. Kwa mfano kama mayai hayapevuki. Kuna wamama wadada sasa hivi mtu umeolewa kwenye ndoa miaka 5 hujashika mimba, sababu ni mayai kutopevuka, na sababu nyingine hali ya hewa ama vyakula haya yanayosababisha mpaka mayai yetu yasipevuke. Lakini huyu Sheikh akasema hapana, ngoja niwaletee dawa nzuri kabisa hii. Hii dawa itakupevusha wewe mwanamke mayai yako, na ukipevushwa mayai kuna nini tena? Yakipevushwa basi utakuwa utungaji ule wa mimba kwa haraka haraka. Kwa hiyo mtazamaji wangu, kama umeziona hizi dawa zote hizi tatu zina maana yake na pia zitakusaidia wewe kwa magonjwa yako mbalimbali. Usikose kuangalia kipindi hiki cha Njozi Yako ni Maisha Yako, Njozi Yako ni Utajiri Wako, kila siku saa 1 kamili asubuhi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, thumma salatu wassalamu ala rasulillah. Ikhwani, ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru subhanahu wa subhana, ama leo hii ni kwa mara nyingine tena tunakutana katika mada yetu tuliyoieleza wiki iliyopita, ambao mada yetu inaitwa ma hiya a'radhi insidadi qanatul falube, ni ipi sababu inopelekea mirija ya uzazi kuziba. Ile ilikuwa ni sehemu ya kwanza, na leo ni sehemu ya pili, tunakuja kuimalizia kwa idhini yake subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kama ndio unaisikiliza hii sehemu ya pili, kumbuka kuna sehemu ya kwanza pia waweza kuitafuta na ukaipata ukasikia nini kilichotokea katika sehemu ya kwanza, na leo hapa tunakuja sehemu ya pili. Ama hii sehemu ya pili leo tunaanza kwa somo lililoelezwa na mwanawazuoni katika kitabu kinachoitwa Al-Mawsu'atu Shamila fi Tibbi al-Badil, alipoanza kueleza a'radhi insidadi qanatul falube, dalili zinazopelekea mtu kujitambua kwamba sasa mirija ya uzazi imeziba. Unajitambuaje? Nisikilize mama yangu, wewe ambaye pengine unatafuta mtoto hujapata, wewe ambaye pengine kuna shida kadha wa kadha katika system yako ya kizazi, kumbe sababu tu ni mirija ya uzazi kuziba. Lakini pia wewe mwanamama ambao pengine ushaambiwa na madaktari kwamba mirija ya uzazi imeziba, au wewe mwanamama ambaye unasikia tu kwa mashoga zako kwamba pengine tatizo lako hilo ni kuziba kwa mirija ya uzazi. Je, ni sahihi? Hebu sikiliza hizi sababu au hizi dalili ambazo kama utaziona basi itakuwa ni kweli kabisa umeziba mirija ya uzazi. Lakini kabla sijaendelea, nipende kuambia kwamba hapo chini ya video kuna maandishi mekundu yameandikwa subscribe. Basi yabonyeze hayo maandishi mara moja, itakuja alama ya kengele, nayo hiyo ibonyeze tena mara moja. Hiyo itakufanya mimi na wewe tuendelee kuwa wanafamilia wa channel hii yetu hii pendwa, na kila zuri linapotoka mimi na wewe tutakuwa ni watu wa kwanza kuanza kufikiwa na taarifa hiyo. Mwanachuoni katika kitabu hicho nilichokutajia kinachoitwa Al-Mawsu'atu Shamila fi Tibbi al-Batil, yeye ameendelea kumalizia hii sehemu yetu ya pili ambayo na mimi leo nakufikishia. Anasema tu'tabar maradu insidad al-anabib al-falub lada al-mar'ati min amrad khafifati allati la tatruku a'radah wadiha wa bayyina. Anasema tatizo hili au imezingatiwa tatizo hili la maradhi ya kuziba kwa anabibil falube, yani kwa kuziba kwa mirija ya uzazi, ladal mar'a, kwa wanawake, ni moja ya maradhi yaliyokuwa ni hafifi, ni maradhi yani laini. Maanake ziseme ni maradhi mepesi, ni maradhi laini. Maradhi laini kwa maana ya kwamba kuziba kwa mirija ya uzazi huwezi ukakuta eti mtu analia tumbo linamkata sana eti kwa sababu mirija ya uzazi imeziba. Au huwezi ukamkuta eti mtu anaingia period sana eti kwa sababu mirija ya uzazi imeziba. Yaani wataalamu wameita kwamba ni maradhi mepesi, sio maradhi madogo au sio maradhi makubwa, hawajaweka katika mustawa huo, bali wameweka katika maradhi mepesi katika hali ya afya ya mwanamama. Anaweza akawa ameziba mirija ya uzazi na bado anafanya shughuli zake vizuri tu bila matatizo ya aina yoyote, kwa uhurma na utukufu wake subhanahu wa subhana. Kwa hiyo maradhi haya mepesi allati ni maradhi ambayo la tatruku a'rada, hayaachi dalili. Yaani mara nyingi sana yanapotokelezea hayo maradhi madogo, maradhi ya kuziba kwa mirija ya uzazi ambao wameyaita ni maradhi mepesi, huwa hayaachi dalili katika ile tumbo la mwanamama, ambazo tena dalili hizo wadhiha wa bayina, ambazo ni dalili ziko wazi kabisa kwamba mtu akikutazama hivi anajua huyu kwa hali alionayo hii unyonge unyonge huu ana mirija ya uzazi imeziba, au huyu kwa jinsi labda macho yake yalivyokuwa yamelegelegea hivi, labda kama jinsi labda mtu akiumwa homa, mtu ukimtazama unaona macho yake labda yamelegea sana, unajua homa imemkamata sana. Au hata kama ukimgusa tu sehemu za mwili wake unakuta zimechemka sana, unajua huyu homa imepanda sana. Sasa hii kuziba kwa mirija ya uzazi kwenyewe hakuna hivyo kwamba kusema kwamba atakutazama kwa macho na hapo hapo ajue kwamba tatizo linalokusumbua wewe ni mirija ya uzazi. La, bali yenyewe ni maradhi ambayo ni khafif, maradhi mepesi ambayo aradhi zake, muonekano wake, kutambulika kwa mtu kwamba mirija yake ya kuzaa ya uzazi imeziba huwa haibainiki kwa haraka, yani kwa macho, yani ukamtazama na ukagundua kwamba mirija yake ya uzazi imeziba. Kwa hiyo mwanachuoni anasema fa a'radaha ghaliban ma tatasharrak ma'a a'radin alamin ukhra. Anasema maradhi yake au matatizo yake haya ya kuziba kwa mirija ya uzazi yenyewe kwa yenyewe, kwamba kuziba kwa mirija ya uzazi kuleta matatizo hakuna, bali kuleta matatizo kwa mirija ya uzazi, ili uweze kujua kwamba mirija ya uzazi imeziba, Basi huwa inachanganyika mpaka patokee tatizo lingine katika system ya kizazi, ndio inaenda kuchanganyika sambamba na uzibaji wa mirija ya uzazi, ambapo mtu anaweza kuja kupatwa na matatizo mengine fulani fulani ambayo tutakuja kuyaeleza hapa, na wewe utaangalia kama hali hiyo unayo, basi utambue ya kwamba mirija ya uzazi kwako imeziba. Kwa hiyo iko katika hali za namna hiyo. Anasema tahaduthu natijata musabbabati mukhtalifati alami albatni. Kwa hiyo katika hali za namna hiyo hutokea sababu nyingi sana zinazotofautiana tofautiana sana za maumivu ya tumbo. Walakin fi baadhi halati tadhhiru a'rada min mumkin an tashira ila huduthi insidadi fi anabibi falube. Asema wakati mwingine vile vile hutokea dalili fulani ambazo dalili hizo kwa asilimia nyingi, minal mumkin, anasema kwa asilimia nyingi inawezekana kabisa zikapelekea ishara za huduthi za kutokelezea insidadi fi anabibi falube, katika mirija ya uzazi, yani kutokea ishara kamili kabisa kwamba hapa sasa huyu mama mirija yake ya uzazi imeziba. Kivipi? Sikiliza, dalili ya kwanza ni hii hapa. Na wewe ukiona tambua ya kwamba mirija yako ya uzazi imeziba, na uweze kutafuta huruma yake subhanahu wa ta'ala. Na kwa sababu mwanachuoni huyu ameeleza kitaalamu na ni bingwa wa tiba za kisuna, pia hakuacha kuelezea na tiba ambazo mwanamama anafaa kutumia ili kuondokana na kuziba kwa mirija ya uzazi, ambayo na mimi nikaikusanya nikaileta kwenu. Hii hapa inaitwa Qanatul Falube. Yani wewe ukiona hiyo na ukaona haya naongea yamekugusa na tatizo hilo unalo, nipigie simu niambie, Sheikh Hamisi, nimeiona ile dawa inaitwa Qanatul Falube, naitaka hiyo ili na mimi niweze kutatua tatizo langu. Na utasema tu kwamba unataka dawa ya Qanatul Falube, tayari mimi nimeshaelewa shida yako kwako ni nini, insha Allah biidhnillah. Lakini pia sasa mwanachuoni anaanza kutaja sababu moja baada ya nyingine. Ya kwanza ni hii, ili kujijua nini ile dalili, yani anaanza kutaja dalili moja baada ya nyingine, na ili wewe uweze kujitambua kwamba kweli wewe mirija yako ya uzazi imeziba. Dalili ya kwanza ni hii, anasema huduthu irtifai tafifi bidarajatin hararatin jismi, ni kuzidi kwa joto jepesi sana ambalo si joto lile la kawaida katika mwili wako. Mwili wa mwanadamu kawaida yake una kiwango fulani cha joto. Achana lile joto la miji ambayo ya watu wanaishi katika miji yenye joto kali, achana na hilo, na achana na lile joto ambalo la watu wanaoishi katika miji yenye baridi kali, achana na hilo. Lakini wewe unapaswa kujitambua kwamba wewe unaishi wapi. Mathalan, unaishi katika miji yenye baridi kali au kwenye miji yenye baridi, unajua kabisa automatically yako joto lako la kawaida linakuwa namna gani, kwa kiwango gani. Sasa ikiwa kwamba upo katika mji wa baridi lakini joto lako limezidi, hiyo ni moja ya tatizo. Na unapokuwa katika miji ya joto, lile joto la kawaida linalotambulika ukalimezidi zaidi ya hapo, jua hiyo ni tatizo pia linalopelekea kujitambua kwamba mirija ya uzazi imeziba. Hii ni dalili ya kwanza kitaalamu. Ama dalili ya pili tunasema shuuru bialami asfali albatni wa dhalik fi khariji awqati duratu shahriya wa huduthi at-tamthi au iqtirabi maw'idiha biyawmi au yawmaini. Mwanachuoni anasema dalili hii ya pili nayo izingatie, dada yangu, mama yangu, ili ujitambue kwamba kweli wewe mirija ya uzazi imeziba. Anasema ni shuuru bi alami asfali albatni, ni kuhisi maumivu chini ya tumbo, yani hapa chini ya kitovu hapa karibia na sehemu za siri, ukahisi maumivu makali sana sehemu hizo. Lakini anasema wadhalika, sambamba na hayo, fi khariji awqati duratu shahria, maumivu hayo huwa yanatokea nje ya muda wa mzunguko wa mwezi, inakuwa hivyo. Wahuduthi tamthi, na hata pia vile vile anasema wakati wa kuingia tamthi yako, yani mzunguko wa mwezi, unajikuta katika hali ya namna hiyo. Au iqtirabi mau'idiha biyaumi au yaumaini, au wakati wa kutaka kukaribia, au wakati wa kutaka kukaribia siku moja au siku mbili kuingia katika periodi yako, unaanza kupata maumivu ya tumbo chini ya kitovu huku. Hiyo ni moja ya sababu ya kukutambulisha ya kwamba Mirija ya uzazi imeziba. Ili kulitatua hilo, mwanawazuoni huyu ameeleza katika kitabu chake hicho kinachoitwa Almawsu'atu Shamila fi Tibbi Albadil, ameeleza na dawa yake maalum kabisa hii, na mimi nimekuletea kwako, inaitwa Qanatul Falube. Ukiona dalili hizi unazo na kweli wewe mirija yako ya uzazi imeziba, naambie Sheikh Hamisi, nataka ile dawa inayoitwa Qanatul Falube ili uende kukaa sawa, mama aliyekamilika. Ama mwanachuoni akasema dalili nyingine, asema dhuhuru ifrazati mahabaliyatin ghair maalufa haithu takhtalifu bitabiatiha an alifrazati almahabaliyati almarufati lada almar'ati wa dhalika damnu awqati muayyana. Mwanachuoni anasema sababu ya tatu, anasema ni dhuhuru ifrazati mahabalia, ni mama kuanza kuona majimaji yanayomiminika katika sehemu za siri za mwanamke, yani kutokwa na majimaji sehemu za siri za mwanamke, ghairi maalufa, majimaji hayo yasiyotambulika, yani asili yake. Asili yako wewe unajijua kabisa wewe uko mama aliyekamilika, mama wa kawaida. Sasa ukaanza kuona majimaji yanaanza kutoka sehemu za siri ambayo hayatambuliki asili yake ni nini. Hiyo ni sababu mojawapo ya kutambua ya kwamba mirija ya uzazi imeziba. Tena mwanachuoni akasema haithu takhtalifu bitabiatiha an ifrazati almahabaliya almarufi lada almar'a, kwa kitendo ambacho hiyo huo utokaji wa hayo majimaji ni kitendo ambacho hakitambuliki kwa wanawake kwamba hii hali ikitokea hivi inakuwa ni hivi, hali hii ikitokea hivi ni hivi, bali ni kitu kinatokea kwa kustukiza. Ukiona hali hiyo, nguo za ndani zinakuwa zinaroaroa bila mpangilio wowote ule, tambua hiyo ni dalili ya kujua kwamba mirija yako ya uzazi imeziba. Kwa hiyo iko katika hali ya namna hiyo. Ama dalili ya nne mwanachuoni aliyosema ya kujitambua kwamba mirija yako ya uzazi imeziba, anasema dhuhuru a'rada murafaqati li ahadi musabbabati huduthu linsidadi, anasema ni kudhihirika kwa dalili iliyoambatana kabisa kabisa ambayo ni moja nayo ya sababu ya kutokea kuziba kwa mirija. Mfano akasema mathalan, mfano ittihabati haudhi, ni maumivu ya haudhi. Haudhi ni ile PID ninyi mnaita hivyo, kutokea katika hali ya namna hiyo, walati tadhhiru atharuha jaliyan ala shakli ziyadatin huduthi alami athinai huduthi tamthi, kitendo ambacho kitamfanya huyu mwanamama kupata maumivu makali sana pindi anapoelekea kuingia katika mzunguko wake wa mwezi. Ukiona dalili hizo, basi dawa hii mwanachuoni nayo ameieleza, inaitwa Qanatul Falube, inakufaa sana kwenda kuzibua mirija yako ya uzazi, na nitakueleza ni vitu gani vilivyotumika humu. Kama utaweza kwenda kuvitafuta huko, kavitafute ili uweze kujitibia, na kama ukasema la shekhe, mimi nataka hiyo hiyo uliyotengeneza wewe, basi inshallah biidhnillahi tabaraka wa taala, karibu uweze kuipata hii. Ama dalili ya mwisho mwanachuoni akaisema tena, anaisema katika kitabu maarufu kabisa, na wewe nakwambia nenda dukani kakitafute kitabu hicho uweze kufanya bahthi, maraji, kinaitwa Almawsu'atu Shamila fi Tibbi Albadil. Anaeleza mwanachuoni anasema shuuru bialamin athinai jimai. Dalili nyingine ya kujitambua kwamba umeziba mirija ya uzazi ni kusikia kupatwa maumivu wakati wa jimai, sawa, wa khususan fi baadhi wuduiyati aljinsia, na hasa hasa baadhi ya staili za mikao ya jinsia. Maana kuna mikao za aina mbalimbali. Sasa kuna mikao mingine mwanamama akiwa anakaa mikao hiyo anapata maumivu makali sana, na ninyi akina baba msiwalazimishe mikao hiyo. Kuna mtu mwingine ameng'ang'ania, nataka hivi, mimi nataka using'ang'anie hivyo, mwenzio anaumia. Na ukiona hali hiyo, hiyo ni sababu mojawapo inayopelekea mama huyu kujua kwamba mirija yake ya uzazi imeziba. Wadhalika fi halati insidadi shadid liqanawati, na hiyo itampelekea ni hali inayopelekea kuziba kwa mirija ya uzazi na kumletea maumivu makali ndani ya mirija ya uzazi. Kwa hiyo mikao hii inaweza kuwapelekea kina mama kupata maumivu makali katika mirija yao ya uzazi.
Kwa hiyo pia wanamume inatakiwa muwe waangalifu katika hilo. Huyu ni mwanachuoni aliyetayarisha kitabu kinachoitwa Al-Mawsu'atu Shamila fi Tibbi al-Badil. Ukiona hali hiyo, jitahidi upate dawa hii inaitwa Qanatul Falube, ambayo nayo nimeipata hapa hapa kwa mwanachuoni huyu, ameeleza na juriba mirara wa saha, imejaribiwa mara nyingi dawa hii na imeonyesha matokeo yake yaliyokuwa mazuri. Dada yangu, mama yangu, jitahidi uipate hii. Hutozibua mirija kwa machungu, hutozibua mirija kwa maumivu, hutozibua mirija kwa kuumia, bali utazibua mirija ukiwa na raha, umefurahi na kazi zako waendelea kama kawaida za kila siku. Sasa mwanachuoni huyu anamalizia kwa kusema ilaji insidadi anabii bil ashabe, namna gani tunaweza kutibia mirija ya uzazi kwa kutumia mimea. Sikiliza dada yangu, mimea nitakutajia hapa ambayo mwanachuoni alivyosema. Nasema tujadu adida min al-a'shab allati yumkinu istikhdamiha min ajli ilaji insidadi anabibi wa minha. Asema mwanachuoni, ipo idadi nyingi sana ya mimea ambayo mtu anaweza akaitumia akaistikhdami, kuitumikisha ili kuweza kuondosha tatizo la kuziba kwa mirija ya uzazi. Na akaanza kueleza baadhi ya mimea, akasema hulba, dawa inaitwa hulba na mimi nimeikusanya iko humu. Alafu kuna dawa inaitwa budhurul kitan. Hizi zinaitwa ni mbegu za katani za mkonge, ziko humu. Alafu kuna dawa inaitwa dhanabul khil, iko humu, inaitwa dhanabul khil. Lakini pia kuna dawa inaitwa rijlu hamam, iko humu. Lakini pia kuna dawa inaitwa nabatu khulanji, nabatu khulanji pia nimeikusanya hapa. Lakini pia kuna dawa inaitwa sha'ru dhurra, yani zile nywele za mahindi zile. Nywele za mahindi ziko humu. Lakini pia na dawa nyinginezo nyingi zinazopatikana ndani ya dawa hii. Na namna gani zinavyotumika? Milaqati min hulba, inatakiwa hulba kipatikane kijiko kimoja. Milaqatu min budhuru kitani, kijiko kimoja cha mbegu za katani. Thalatha malaiqi min dhanabil khil, vijiko vitatu vya dawa inaitwa dhanabul khil, ambapo vyote hapa nimefanya mchanganyo. Sasa kuna khamsatu malaiqi min zahari almas, kuna vijiko vitano vya maua yanaitwa almas, navyo viko humu. Lakini pia kuna thalathatu malaiqi min nabati khulanji, kuna vijiko vitatu vya dawa inaitwa khulanji viko humu. Lakini pia kuna thalathatu malaiqi min sha'ri dhurra, kuna vijiko vitatu vya nywele za mahindi iko humu. Lakini kuna 12 kuba min almai. Halafu wakati wa matumizi hii inatakiwa upate kuba zile glasi 12 inatakiwa uzipate. Utazipataje au utafanyaje? Nisikilize namna gani utakavyoenda kutumia dawa hizo na glasi 12 za maji ili kwenda kuzibua mirija yako kwa uweza wake Subhanahu wa Ta'ala. Namna gani utaweza kuiandaa dawa hii? Nisikilize mamangu. Tunasema utachanganya vyote hivyo nilivyokutajia kwa idadi kama hiyo, lakini hapa sasa ndio tayari nimeshachanganya. Sasa baada ya kuwa umeshachanganya vyote hivyo, utatia katika maji. Baada ya kutia katika maji, kisha utatia katika moto. Utaiacha dawa hii ichemke. Ikishachemka vizuri kabisa, kisha utaweza kuipua. Utaiacha kwa muda wa masaa 6. Baada ya masaa 6 utaenda kuichuja, kisha utaweka katika sehemu yenye thalaji, sehemu yenye thalaji ile mnaita fridge. Inatakiwa dawa baada ya kuwa umeshaiandaa ikae katika friji, usiweke nje sehemu yenye joto kali, inaweza kwenda kuharibika. Lakini sasa matumizi, sasa tunasema ishrabu kuban kabira min almanqu'atin ala riqi, kila siku utakuwa unakunywa glasi moja kubwa kwa siku mara moja kwa muda wa wiki nzima. Utafanya hivyo ndani ya wiki nzima.
Tatizo hili litaondoka ndani ya wiki nzima. Katika hali ya namna hiyo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuacha ukiwa salama. Ikhwani, ndugu zangu, leo nimekufikishia hii inaitwa Qanatul Falube, mirija ya uzazi. Jitahidi nitafute popote pale ulipo, ukiwa Tanzania, ukiwa nje ya nchi, nitafute, utaipata hii. Na hata ukiwa ni Mkristu, ukiwa ni Budha, ukiwa ni nani, alimradi wewe ni mwanadamu na unatakiwa ponyo, jitahidi uipate dawa hii kwa hurma yake Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah ikhwan, ndugu zangu, kwa leo darasa litaishia hapa. Nipende kuambia kwanza, hapo chini ya video hii kuna maandishi mekundu yameandikwa subscribe. Yabonyeze maandishi hayo mara moja, kisha itakuja alama ya kengele, nayo hiyo tena ibonyeze mara moja. Hiyo itakufanya mimi na wewe tuendelee kuwa wanafamilia wa channel yetu hii pendwa biidhnillahi tabaraka wa taala. Nikuage kwa kusema dumu fi riayati llahi wa amni.